Habari, karibu katika mfululizo wa uchambuzi wa tiba asilia, yaani tiba lishe, tiba mimea pamoja na virutubisho. Katika mfululizo wa uchambuzi wa tiba asilia, huu utakuwa ni mfululizo maalum au ni series maalum ambayo kwamba itakuwa na episode tofauti tofauti. Kwa hiyo kutakuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na kuendelea. Sasa lengo na madhumuni ya mfululizo huu itakuwa ni kufanya uchambuzi yakinifu, juu ya tiba asilia ambazo kwamba zinatolewa na matabibu wetu wa hapa nchini pamoja na wale ambao kwamba wanajiita matabibu. Maana hapo kuna tofauti kati ya yule tabibu na yule anayejiita tabibu, hapo kuna tofauti. Sasa kwa ujumla series hii au mfululizo huu utakuwa ukizungumzia nukta kadha wa kadha. Nukta ya kwanza kabisa ambayo kwamba itakuwa ikizungumziwa kwanza ni tiba ipi, ni ipi tiba sahihi? Hiyo ndio itakuwa nukta ya kwanza, ni ipi tiba sahihi? Kwa sababu kuna tiba nyingine tunasema kwamba ni tiba za kufikirika, au watu wa filamu wanasema kwamba hii ni sci-fi au science fiction. Ni vitu ambavyo kwamba ni vya kufikirika, haviwezekani. Kwa mfano, zimepita siku mbili nilitembelea katika mtandao wa Instagram na nikaona tangazo la kuongeza maumbile ya mwanaume. Na katika tangazo lile walisema kwamba dawa yao ina uwezo wa kuongeza maumbile ya mwanaume kwa nchi 5. Yaani kwa mfano, kama mwanaume alikuwa ana uume wake una urefu wa nchi 3, basi manake wao wana uwezo wa kumuongezea akafika katika nchi 8. Sasa haya ni mambo ambayo tunasema kwamba ni mambo ya kufikirika, mambo ambayo kwamba hayawezekani wala hayajawahi kutokea. Sasa hapa katika nukta ya kwanza tutazungumzia ni ipi tiba sahihi. Kwa hapo tutafanya uchambuzi wa tiba mbalimbali ambazo kwamba matabibu wetu wanazitoa. Lakini katika nukta ya pili ya mfululizo huu au series hii tutatoa uchambuzi yakinifu dhidi ya dawa ambazo kwamba zinatolewa katika industry hii ya tiba asilia, dawa moja baada ya dawa nyingine, dawa moja baada ya dawa nyingine, mpaka pale ambapo kwamba tutakapozimaliza dawa zote. Na hii imetokea baada ya kupokea maombi mengi sana kutoka kwa watu kwamba bwana, mimi nimepata tiba hii lakini sijaona matokeo, au nilitumia dawa hii lakini sikuona matokeo. Kwa katika mfululizo huu au katika series hii utaweza kujua ni ipi tiba sahihi kwako na ni ipi dawa sahihi kwako. Kwa hapo maanake tutazungumzia masuala mazima ya ufanisi wa dawa. Katika ufanisi wa dawa pia tuta include na takwimu au mirejesho ya watu ambao kwamba wamezitumia hizo dawa. Kwa hiyo sasa katika series hii kutakuwa na sehemu nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kutakuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na kuendelea. Kwa hiyo ningeomba tusafiri pamoja katika series hii au katika mfululizo wa vipindi hivi ili uweze kufaidika.